Ngoja niwasomee huu mstari alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu Justin Kasimu aje aongee. Zekaria 12 mstari wa 10, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Mungu hapa anamaanisha maombi ya mzigo. Ni maombi ya mzigo, kwamba maombi yanayoweza kuleta majibu ndio ambayo tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo yanafananishwa na mwanamke mjamzito anayejifungua mtoto wa kwanza, yanafananishwa na mtu aliyefiliwa na mtoto wa pekee. Yani ule uchungu na ile hali ya ndani alionayo aliyefiwa mtoto wa pekee ndio anafananishwa na maombi. Kwa maana nyingine, yani Mungu anataka hivi, unapomuomba umdhihirishie kwamba ni kweli unataka unachomuomba. Kwa hiyo utakuwa king'ang'anizi. Ndio nikatoa ule mfano wa yule mwanamke wa Luka 18 kwamba alikuwa ni mjane, alafu mtoa haki alikuwa hajali Mungu wala watu, lakini yule mjane hakukata tamaa, aliendelea kumfuata mpaka yule kadhi dhalimu akatoa. Yaani Mungu anaonyesha kwamba maombi yana nguvu hata kama mtu ni mbishi. Na watoto wanatafutwa sana na ufalme wa giza kwa njia ya katuni. Hata katuni hizi ambazo zinachezwa kwenye sinema siku hizi wanafanya katuni ambazo unakuta mle ndani wale watu wa katuni ni mashoga. Sasa hawa watoto wanataka kujua kuhusu mashoga wa nini, lakini wanawekea hizo katuni. Katuni za siku hizi unakuta watu wanapigana mapanga mpaka anakatwa shingo inakatika, katuni. Unaona? Kwa hiyo kuna mkakati wa muda mrefu wa kutaka kuwateka watoto fikra na kuwakamata mawazo yao kupitia mambo mbalimbali. Kwa hiyo unakuta ulimwengu unakuja kwamba tutakuwa na mafundisho haya, tutakuwa na mafundisho haya, lakini lengo ni kuwateka watoto hawa kwamba watakapofika umri wa utu uzima Mungu awe hana maana kwenye nafsi zao na kwenye roho zao. Karibu mtumishi Kasim.
Unajua kanisa asilimia kubwa limesahau juu ya watoto. Wanaojiombeaga ni watu wazima. Watoto wenyewe wamewaachilia huko, lakini wana vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa kuwa navyo. Tulipokuwa tunafanya kazi ya ulozi, moja ya kitu ambacho tulikuwa tunatakiwa ni kuweza kuimudu nafsi na mwili. Yaani hicho ni kitu ambacho unaanza kufundishwa ukipata mapigo namna gani ambavyo unaweza kukusanya mwili wako na nafsi kwa imani, afu ukapata nguvu katoka hapo. Maana vinginevyo utabaki hapo. Kwa hiyo kwa kazi ile ile ndio ambayo hata nilipokuja upande huu katika Mungu, mimi bado huwa nacheza na imani kama zile na huwa nafanikiwa sana. Kwa sababu huwa najua kabisa kwamba ile imani ilitumika tu kule vibaya. Ni kama hizi speaker mtu anaweza kuchukua na vyombo akapigia mziki wa dunia. Lakini kumbe vyombo hivi vinaweza ukavichukua ukahubiria injili tu. Sio kwamba baada ya kutoka huko yatupe na mavyombo. Ndio maana hata kina marehemu Lemi waliendaga kutoa vyombo vyao kwenye makanisa, yakaendelea hivyo, vyombo vikaendelea kumtukuza Mungu. Mungu yupo na Mungu ni dhahiri, wala sio mawazo na si hadithi zenye kusadikika ambazo zimeandikwa kwenye kitabu. Najua kuna watu ambao wanadhani kwamba Mungu ni kama hadithi fulani ilitungwa kwa uelevu sana wa kumfanya mtu asome aelewe. Mimi siku ya leo sasa niachane na habari sana hizo za ulozi, niwaelezee namna ambavyo Kristo aliyagusa maisha yangu. Kwa hiyo Mungu yupo na Mungu ni dhahiri na hana upendeleo. Hata wewe ambaye unanisikiliza tu leo hii, ukiamua kwamba mimi ngoja niishi na Mungu na nianze kufanya hivi, Mungu atajitokeza kwako. Mungu anawatafuta watu ambao wanamtafuta. Kama umtafuti hana mpango na wewe. Alafu kuna watu ambao waga wanafikiria kwamba Mungu ana shida sana na yeye, ndio huyo anayekuambia mimi kwanza akinikera sitoenda kanisani. Acha.
Kwani unadhani kwamba Mungu ana shida sana na wewe? Mungu hana shida na sisi, sisi ndio wenye shida na Mungu. Kwa hiyo ukijifanya wewe mjuaji sana, anakuacha. Hata kama umesikia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu anaupenda ulimwengu. Kwa ulimwengu unaoamini. Kama huamini, haupendi huu ulimwengu usioamini. Acha, toka tu. Sababu katika mawe na midude mingine hii Mungu anaweza kuinua kizazi ambacho kikaendelea tena kumtukuza. Wala sio shida, anaweza kubomoa ile dunia lenyewe lote, akalibomoa akaanza upya. Kwani kuna nini? Sisi ni kina nani mpaka tuwe na kiburi cha kuona eti mimi mimi? We nani? Mimi huwa nafikiria kipindi fulani nilipokuwa nawaza na huwa nawaza mpaka leo kwamba Mungu alikuwa ameshikilia roho, akatupa hiyo nyingine ikawa mbwa, anatupa nyingine hiyo roho ng'ombe, tupa roho nyingine tembo, nyingine nyoka, nyingine wadudu watambao. Ya kwangu akaipa heshima kwamba hii itakuwa ya mtu. Wewe huwezi kuona kwamba wewe umbora sana, umeheshimishwa namna hii, alafu unakuwa na kiburi. Kwa sababu kwani tulimpa nini Mungu? Tungekuwa mambwa, mapaka, chui, tembo. Kwani wale kina chui walikosa nini wale? Si maamuzi tu ya Mungu kwamba hii roho iwe chui, hii iwe paka. Kipindi kile baada ya kuwa nimeachana na ulozi sasa, nikaenda kanisani, na nilipoenda kanisani nikapokea nguvu za Roho Mtakatifu siku ile ile. Kwa hiyo mimi hata watu wanaosema kwamba kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu mpaka kwanza uwe mtakatifu sana, Mungu yani roho sio wa sheria. Yani roho uweze kumpangia mpaka kwanza uweze kubatizwa kwa maji mengi, halafu mimi Mungu hakunifanyia hivyo. Mimi nilianza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kabla ya kuongozwa sala ya toba, halafu nikabatizwa kwa maji mengi. Huoni kinyume nyume hicho? Kwa hiyo nilitangulia kubatizwa kwa Roho, kwa sababu naona na Yesu aliona kabisa hii midude iliyopo humu, hata kama nikiacha mpaka ubatizo wa maji, huyu tayari anakuwa mapepo yanakuwa ishamuua huyu. Kwa hiyo huyu lazima kwanza nimlinde kwa nguvu, alafu baadaye hizo hatua nyingine zitaendelea huko mbele. Kwa hiyo nilivyobatizwa kwa Roho Mtakatifu, sijabatizwa kwa maji mengi, nikarudi nyumbani. Nikasema hawa walokole hawa ni waongo sana. Kwa sababu nilikuwa naamua kwenda kwa mchungaji, niombee basi nipone, kwa sababu kilichonileta hapa ni ugonjwa. Anasema hatuwezi kukuombea, ulishapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nikasema sasa leo ndo naenda kulala, kwa sababu lile jini lilikuwa linakuja linanichukua linanitupa makaburini huko. Kwa hiyo nikasema sasa leo ngoja nilale kabisa, ili likinitupa na waita watu kule kule. Kwa hiyo nitalala na viatu na nguo zangu, ili kwamba likinitupa niwaambie jamani, ndo nimetupa huko, walokole ni waongo kule, waliniambia kwamba mimi nimepona, sasa niko hapa nje. Nianzishe injili mpya kabisa ya kupinga Ukristo. Siku hiyo mimi nililala mpaka kumekucha asubuhi. Sikuenda tena kule. Nikahisi kwamba hivi ni kweli eh? Yaani mimi niko huru. Huu mfumo tena wa kutolewa kwenda kule haupo. Baada ya muda kidogo, yaani kama ilipita, furaha yangu ilikoma ndani ya wiki kama moja. Baada ya muda tu kidogo wakaanza kuja. Ni Waluteri, ni Waanglikana, ni Waroma, wanasema yani umepotea, uko wapi? Nasema kwenye lile kanisa lile wanalolialia pale. Nasema mbona kule tunajazwa kwa Roho Mtakatifu tunanena. Sasa lugha za mashetani mpendwa zile. Nikasema nilikuwepo kuzimu, hizi lugha sijazisikiaga hizi. Sasa tena huko tena shetani kaanzisha fashion mpya ya unenaji wa lugha za kishetani. Lakini nikasema wakanivuruga. Waislamu nao wakawa wanakuja kule nilikotokea wakanivuruga. Nikasema sasa sihitaji tena Yesu. Yaani nakiri hivi kwamba Yesu yuko hata na anajua kabisa kwamba nilivyosema ndio ninavyorudia. Sema simuhitaji Yesu, simuhitaji tena Mtume Muhammad. Hawa ni matapeli, wanavuruga dunia tu. Ina maana kwamba Mungu yupo, alafu huko kuwe na mtu anaitwa Yesu, hapa kuna mtu anaitwa Muhammad, alafu wanabeba makundi, hao wanaenda na kundi lao, hao wanaenda na kundi lao, alafu makundi yote yanabishana bishana tu. Na Wakristo wenyewe na wanabishana tu. Sasa hata kwenye Ukristo njia iliyo sahihi ni. Kwa hiyo nikasema mimi sitaki. Nitakachokifanya, Nitaanza kufanya ibada ya peke yangu juu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo nikafanya hiyo ibada. Ni kweli kanisani kaa siendi, wakinipitia mpendwa vipi, naambia nyinyi nendeni tu. Mimi nabaki nyumbani naanza kusema naomba ibada yangu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Yaani kana amini huyu Mungu yupo huyu. Anamuomba hivi. Sasa kwa kuwa mchungaji wetu alikuwa anaitwa Robert Hilary, na mara ya kwanza tu nilipoingia, yani kanisa ukiingia tu unaanza kufundishwa kufunga. Yaani wewe na kufunga ni kama mgonjwa na uji. Kwa hiyo mimi nafurahia kwamba aliniwezesha nikiwa bado sana swala zima la kufunga. Kwa hiyo nikaamua nifunge siku 3, mchana na usiku, bila kula kitu chochote. Nilifunga siku ya kwanza ilipita. Siku ya pili nikaona sasa mbona leo nguvu zinaniishia zaidi kuliko vile ambavyo nilikuwa nadhani kwamba ningeliweza kupitiliza hapa. Nikasema lakini hapana, ngoja nitelemke. Unajua katika kufunga kile kipindi na hata leo hii mimi huwa sifungagi kwenye nyumba ambayo naishi. Yaani ngumu sana. Yaani basi bora tu niombe tu maombi ya kawaida, lakini huwa natafuta nyumba ambayo iko yenyewe. Na kama kuna mtu basi huyu mtu huwa anatoka afu anaiacha yenyewe. Yaani nitaenda kumuomba kwamba nataka nifanyie hapa maombi. Lakini kufanya maombi hapa baba, mjomba, si nani, hii kitu kwangu huwa inanisumbua sana. Kwa hiyo nataka nipate kasehemu ambako kako kenyewe. Kwa hiyo na siku hizo nikaa nimepata sehemu ambayo iko yenyewe. Na kutoka ile nyumba ilipo mpaka kwenye nyumba nyingine pana umbali kidogo. Kwa hiyo ni kanyumba ambako kwa wale ambao wanafahamu viwanja hivi, alafu watu wanajengaga wanaita si viboikota. Vile vya kuja kuwekea nani simenti ikija, ni sio nyumba kama nyumba. Ni kajumba kadogo. Kwa hiyo ndo nilikuwa mle. Nikasema lazima nitelemke. Kulikuwa na kitanda. Nitelemke niombe. Kipindi hicho nilikuwa bado mchanga. Kwa hiyo nilikuwa najua kumuomba Mungu ni kujiandaa mpaka aina ya ukaaji, si upige magoti, si uinywe. Mungu anaomba kivyovyote vile. Yaani hana namna ya kumuomba. Mungu ni kuongea naye, unaongea naye kivyovyote. Lakini kwa kipindi hicho ilibidi nishuke, nikateremka. Sasa nilivyoteremka na Mungu akajua kabisa huyu ni mchanga, acha twende naye kwa step hizo hizo anazotaka. Kwa hiyo nilivyoteremka nikapiga magoti, lakini nilipopiga magoti nikakuta nalainika. Yaani nguvu zinakwisha. Sasa nikasema hii hali mbona ni mbaya, kwa uishaji wa nguvu unavyoisha kasi hivi siwezi hata kuweza kuongea. Na wakati huo nakumbuka wakati ule tulivyokuwa tunafanya ulozi, kuna kipindi ambacho tukiona hali kama ile, maana yake ni kwamba uwezo wote wa kichawi umeshakutoka. Kwa hiyo nikawa nasema sasa hata hapa sasa, na nikanafananisha na zile nguvu za kichawi, nasema sasa zile nguvu zote za Mungu humu, ina maana sasa zimefanyaje? Zimeondoka. Kwa hiyo sasa hapa mimi naweza nikafa kipumbavu tu, kwa sababu hakuna tena uwezo humu. Hebu ngoja nijitahidi, nikijitahidi hata kwamba sasa nirudie basi nisimame kama hivi nilivyosimama, haiwezekani tena. Yaani ni mikono ishike chini na miguu. Nikasema sasa hii hali itakuwaje hapa, si nitadondoka. Kwa hiyo nitambae. Kwa hiyo nikaanza kutambaa kukifuata kitanda. Kwa hiyo kitanda kikanipa nguvu kidogo ya kujiburuza, we mwili wangu nikauvuta hivyo ukaingia wote sasa kwenye kitanda. Yaani hapo sasa ndo Mungu alisema hapa ndo napopataka. Yaani nilipoingia kwenye kitanda ndo nikawa ni uji zidi ya vile ambavyo nilikuwa pale chini. Kwa maana kwamba sasa siwezi sasa hata mkono huu kuupeleka hapa au kuurudisha hapa. Yaani cha msingi kwamba sasa nimepanda tu pale kwenye kitanda. Lakini Mungu alifanya vile kwa sababu alijua kinachokuja kutokea nisingeliweza kukihimili. Kwa hiyo ilibidi kwanza hii mifupa na mbavu. Yaani wewe hata ukijiona una nguvu kwa Mungu hamna kitu. Yaani anakukongoloa tu kwa muda mfupi tu. Unakuwa ni takataka, hata mtoto mdogo anakuwa anakuzidi nguvu. Kwa hiyo mimi nilikongololewa kwa muda mfupi, nikawa sina uwezo wa kufanya chochote. Nikitazama hivi watu ambao wamekunywa mapombe, Nakuwa naelewa. Kwa hiyo macho yangu yalikuwa nikiangalia hivi sasa naanza kuona kile chumba kinazunguka. Mpaka nikaa nasema kumbe sayansi inaongea kweli, dunia inazunguka. Sababu naona kabisa kwamba sio, yani naona tuko hapa, kitanda kinazunguka. Yani nyumba naiona inazunguka. Yani sio kwamba yani imekaa pale nilipo mimi nimekaa hivi, naiona, naona mfumo wa dunia inavyozunguka. Nikasema sasa hii leo ninachokiona ni kizunguzungu, ni vitu gani? Dunia kile kichumba kilizunguka hivyo kwa muda, kikaja kikaanza kutembea ile slow motion na baadaye kikasimama. Kilivyosimama sasa nikaanza kusikia upepo. Yaani sauti ya upepo inaingia, sio sauti, ni upepo, kwa sababu hata unavyopita kwenye mwili wangu pale nilivyolala naona kabisa ni upepo kwamba unapiga kwenye mwili. Upepo ukaenda hivyo, ukaenda hivyo, ukaenda hivyo, ukaenda. Mimi sasa nimekaa sina uwezo wa kuleta hata mkono hapa hata kuupeleka pale. Nikasema basi kitakachotokea na kitokee, na sijui kwamba huyu anayefanya vituko vyote hivi ni nani. Nikawa na hisia nasema labda wale wa ndugu kule nilioacha leo ndo wanakuja na nguvu kubwa kabisa kunimaliza, ni kwa sababu nimeacha kwenda kanisani kule. Sasa leo ndio kazi yangu imekwishilia mbali. Lakini nikawa nasema basi kama ndio mwisho wangu ni hapa, basi ache nifike mwisho. Ile hali ilivyokuja kutulia sasa, nikaona ule upepo unazunguka usawa wa kichwa changu sasa. Unazunguka huku sehemu nyingine sisikii. Ulizunguka kwa nguvu ukaingia kwenye sikio. Ule upepo yani ni kama vile watu wanavyoweka kile kidude cha kutolea uchafu masikioni, ukaingia ukafanya yaani mpaka nikasikia kama maumivu kwenye hili sikio. Niliposikia hivi upepo ukakoma. Hapo nikaanza kusikia chumba kinafoka kama vile redio inapokosa station. Naanza kusikia kama dakika ngapi hivi, Mungu akaona nimekaa kimya, akasema kwamba mimi ndio Mungu niliyeziumba mbingu na nchi, na utakapokuwepo ndani ya Yesu sitokuhesabia makosa. Kwa hiyo ndio maana huwa nasema hakunihitajia dhehebu. Haya madhehebu ni ya watu. Aliniambia ukiwemo ndani ya Yesu sitokuhesabia makosa. Kwa hiyo mimi kuanzia siku ile nilitia muhuri kwamba Yesu ni kweli. Sikuwa tena na shaka ya kutafuta hivi ni kweli si kweli. Biashara ya ubishi iliishia pale. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, nikauliza maswali. Ukiuliza swali ni kama kule kule, yaani hakuna tofauti. Yaani niseme nishuhudie tu katika ulimwengu. Hata kule mashetani tulikuwa tukienda, Lucifer amekaa pale au shetani fulani amekaa pale. Ukiuliza swali hivi, sasa mimi naenda labda huko uliko nituma kazi yako nikamwangamize fulani, itakuwaje? Unachukua kama dakika moja kati ya mawasiliano kati yako na viumbe vya kiroho. Baada ya muda utasikia kama mwangi, ile sauti inakurudia lile swali, na wao ndio wanaweza hivyo. Na kuna mapepo kabisa wanakatazwa, nyamaza, wanapigiwa kelele, kwa sababu kuna pepo akiongea yani anaweza kupasua mpaka masikio. Ndio maana sasa sisi mapepo tunawasikiliza kupitia return back. Si umenielewa? Pepo hawezi kuongea na wewe hivi hapa ukakaa. Yaani anaongea alafu ile sauti unaisikia inatoka kule inakurudia masikioni mwako. Kwa hiyo na katika siku ile naye nikaona kwamba nikiongea lile swali linanichukua muda, alafu nalisikia lile swali tena hewani kama nilivyoliuliza linarudi wapi? Masikioni mwangu. Alafu inanichukua muda, naisikia ile sauti ya Mungu sasa ikiongea. Kwa hiyo Yesu yupo na Mungu yupo, lakini watumishi wengi na watu wengi wa Mungu wameendelea kujizoesha uongo na kwa sababu hiyo, na ndio maana mimi nalisema hili jambo ili kwamba tuachane na hiyo hali, ili tumtafute Mungu wa kweli. Wameendelea kujizoesha uongo, matokeo yake sauti ya Mungu wanashindwa kuisikia, kwa sababu mtu akiwa na mawazo anasema Mungu amesema na mimi. Akiwa anataka kitu fulani anasema Mungu tayari kaongea na mimi. Mungu anaongea na watu katika njia nyingi sana, lakini bado Mungu anaongea na watu live, na inawezekana ukijipanga tu kuamini kabisa kwamba nataka niseme naye Mungu, wala si Si kwamba hawezi kuonekana kwa watu, watu hawamhitaji, wamemtengenezea barrier. Yaani mtu tayari anajua tu kwamba Mungu nitamuona kwa ndoto. Mwingine tu ni wazo lake tu, akiona limemrudia mara mbili mara tatu, sasa Mungu kasema na mimi. Wewe, Mungu anaongea na watu live. Mimi aliendelea kuongea na mimi, sio mara hiyo tu, aliendelea kuongea na mimi mara nyingi. Wakati fulani tulipokuwa tunaenda hata kwenye mikutano, unaweza ukafika, alafu nilikuwa na uwezo wa kusikia kabisa sauti ya Mungu akisema, ona yule, na ananiambia kinachomuhusu. Na watu wapo, ila hawa sasa nao sasa hivi wanaoambiwa hivyo wanageuka waganga wa kienyeji, anaanza kupiga kama ramli, wewe sijui wewe sema ujumbe ambao Mungu amekupa, acha maramli. Haya, kuna maswali? Mama leo uulize swali, mama kule. Mpeni maiki aulize swali. Tumekuwa naye toka tulivyoanza mpaka leo. Atakuwa na maswali mengi tu. Huyu hapa. Atakuwa na maswali mengi. Tangu tunaanza mimi namuonaga tuko naye. Hawezi kukosa maswali. Amina.
Alipokuwa anakwenda Damaska kuua, alikutana na Yesu. Sasa ulipokuwa unaeleza historia yako jinsi ulivyokuwa unafanya hayo ya gizani, nilikuwa najiuliza wewe ulikutana naye wapi, lakini umenijibu leo.
Asante. Basi
Ningeuliza leo lakini umejibu.
Basi Mungu atakuwa ameshaliandaa. Una swali hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakumbuka kuna siku ulisema kwamba wakati unashuka kuzimu na kule unakutana na wale watu wengi ambao wanatolewaga kafara kule. Kabla ya hapo ulisema kwamba mtu wa kafara lazima amtwange mtu mwenyewe kwa mikono yake mpaka apotee. Kwa hiyo akishatwangwa ina maana anatokeza tena kule kuzimu. Na akiwa kule huwa anafanya kazi gani, kama labda hata kuchukuliwa kufanya kazi labda kwa mtu kule kuna kuwaga na kazi gani?
Okay. Tena umeuliza swali zuri sana. Pepo huwa halii. Halii. Hawa mapepo wanaosema naungua, hawa ndo watoto wetu. Hizi ndo kafara ambazo ile nafsi ikienda kule inavalishwa hali ya upepo. Hawa ndo wanaotumwa duniani, na ndio maana wanatusumbua sana. Yesu akija, unapokemea ni pepo anafanya kazi, lakini Yesu akiangalia hivi anaona nafsi ya mtoto, anarudi nyuma. Watu wanaanza kusema huyo pepo anakemewaga atokaji. Yesu anaangalia namna kuiokoa ile nafsi zidi ya wewe unavyofikiria iangamie, kwa sababu yeye anaweza kutambua kati ya mapepo na nafsi za wanadamu zilizotengenezwa mapepo. Hapo mmenielewa sasa? Kwa hiyo ile nafsi inavalishwa upepo kule chini, ndo kafara yako wewe. Mapepo yenyewe hawaji, mara chache sana kuwa wanakuja kwenye kwa watu, na sio majasiri. Yaani mapepo ni waoga sana. Wakiingia, kama unaingia kanisani hivi, wenyewe wanakimbilia kwenye nyayo, wanakaa chini, hawataki kukaa huku juu, wanakaa chini kabisa huko. Kwa nini? Wanajua kwamba watumishi wengi wa Mungu, hakuna mtumishi anayefanya kazi ya kuja kushika miguu, wanashikaga huku. Kwa hiyo mapepo nao wanajua kwamba watumishi wakikurupuka na utumishi wao watakuja kushika huku juu, si hatuko, wanakaa chini. Sasa ulishawahi kumuona nani mtumishi gani anaenda anashika nyayo za watu? Sasa na ukifanya utakuwa unawasumbua sana.
Ukifanya unakuwa unawasumbua. Wasipoelewa system yako kwamba unaombaje, unaweka kichwani tu. Sasa kuna mtu kazi yake ni kuweka kichwani tu. Pepo anaelewa, tukikaa kwa huku tunatulia. Na watu wanapokemea mapepo, ukiona huna nguvu za Mungu usisogee pale. Pepo huwa hawaondoki kwenda kuzimu, wanahama tu. Anayekemewa huyu huyu amekubali, amejenga imani, mtumishi kwa vizuri. Wanatazama huyu hana kitu, wanatoka hapo anaingia hapo. Alafu unatoka kwenye mkutano wa injili ulikuwa hauna mapepo, ukirudi na wewe una mapepo. Na kuna mikutano mingine hata asiyokuwa na pepo, utashangaa baada mtumishi anavyoendelea kuomba, wengi wanaanguka mapepo tu. Hata na wewe, hata historia ya pepo uko nayo, sasa umempata wapi mpaka ukaanguka naye? Ni yule ambaye ametoka huko, wanatawanyika, amekuingia wewe, nguvu ya Mungu inaendelea kutembea na wewe unaanguka tena hapo. Wenyewe huwa hawanani, huwa hawaondoki. Wanachagua ni nani ambaye hana nguvu za kimungu za kutosha, wanamuingia, wanakaa, kwa sababu hiyo ni sehemu yao ya kazi. Kwa hiyo tunamponda yule mtoto, anakwishilia mbali, au unamponda mwanadamu anakwishilia mbali, mnaweza kutafuna na nyama yake mkala, kwa sababu hata Biblia inazungumzia, inasema kwani mimi sioni jinsi ambavyo mnawatafuna watu wangu kama mikate. Simshawahi kusoma hapo? Kama mlavyo mikate mnamtafunia mbali. Lakini Biblia inasema msimuogope mtu aangamizaye mwili, muogopeni Baba yenu awezaye kuangamiza mwili na roho pia. Kwa hiyo wachawi na mapepo hayana uwezo wa kuangamiza roho ya mwanadamu, ila wana uwezo wa kufanya mwili watakavyo. Kwa hiyo ile roho inaendelea kuishi kule. Ndio maana tukienda kule tulikuwa tunawaona huku wakati mmeshamla nyama, mmeshamaliza, lakini kule ukienda kule unakutana naye. Kasoro yake ni kwamba hawezi kushikika, kwamba ukamshika sasa ni huyu mtoto wangu. Hata kama sasa hivi ningelikuwa na wengine nasema hebu ngoja nikakuletee, hata nikikuletea huwezi kumbeba. Maana yake ni kwamba anakuwa kama lihewa fulani, hashikiki, kwa sababu mwili wenye kushikika ulishaharibiwa. Ndio maana hata yule nani Ayubu anasema ujapoharibika mwili huu mtapewa mwingine na Baba. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kumbe mwili huu ni kama vazi ambao utakapoharibika tunapata tena mwingine. Sijui kama umelielewa vizuri hilo jibu. Ehe. Na pia sisi wenyewe tulipokuwa tunaenda kufanya ulozi, kuna kipindi jana niliwaambia kwamba tukifika kuna nyumba tulikuwa tunasimama mbali tu, unakuta kwamba mbona kuna viumbe pale nje, lakini sio viumbe, ni nafsi za wale waliolala mle ndani. Pale hamwezi kukuta viumbe vingine, ni nafsi zao tu. Nafsi ya mwanadamu inaweza ikatoka na ikarudi, lakini wakati ikitoka na kurudi, wewe unakuwa unaona kama ndoto, unaona kama ndoto. Lakini ukweli kuna baadhi ya matukio ambayo nafsi yako inaona dhahiri. Ndio watu wengine unakuta hata yani wanapewa uwezo ile nafsi yake ya kuona, anaona kabisa yani nguvu ya kipepo, anaona utendaji wa kishetani, madudu ya ajabu, anakemea anakemea mpaka anaamka usingizini, anajikuta tu anakemea. Kwa sababu gani? Ile nafsi imeona kweli. Lakini utakavyoamka unasema haya mandoto mengine tu haya, naamua kuachana nayo. Sio kama kuna swali lingine lipo? Haya, uliza.
Na kuondoka mapema kabla ya watu wengine kuondoka. Yanapoondoka yanakuwa yana maeneo yanayoishi.
Pepo.
Alafu swali lingine nimalizie hapo. Swali lingine ni kwa habari ya vilinge.
Vilinge.
Vilinge vile. Unasema wakati wote yani vinahitaji ubichi. Na mtu anaweza akaombewa kanisani akarudi nyumbani, ile nguvu tena kwenye kilinge ikamvaa tena. Nini cha kufanya basi?
Ukiwa na Mungu na ukijenga imani yako katika Mungu, Hakuna uchawi. Yaani hamna hicho kitu. Si kwamba hawatokuja wachawi nyumbani kwako, watakuja, lakini hautodhurika, hautopatikana na matatizo, na ni ngumu kukugeuza wao wanavyotaka. Unajua, wakati tunakula kafara kwa mfano ya mwanadamu, niwaambia kafara ambayo inaliwa ni ya mchawi ambaye amekomaa, sio kajitujitu tu minyama mingine ya watu tu wamekufa kizembe kizembe, amekufa sio kwa sababu ya uzazi nini, tulikuwa tunaweka tu hapo. Na angalia hii hapa inaanza kuharibika, inatoa maji maji yale ya ulojo ulojo yale. Alafu hawa wanajifanyaga wanaenda kanisani hawa, alafu hawamshiki Yesu, kawachukue, tunakuja tunawanywesha yale mausaa wote, kunywa kunywa kunywa. Kwa hiyo mtu anaamka asubuhi anasema, yani kinywa changu kinanuka shombo kama nimekula nyama. Kwa hiyo dhambi tulizokuwa tunazifanya ni kubwa. Yaani yale maulojo yale ndio tunaonyesha, wanajifanyaga wanaendaga kanisani. Kwa hiyo tunapokula nyama ile ya mtu ambaye ni mlozi mashuhuri anayetufanya si tule nyama bora, sio ili madam nyama, nyama bora, tunaenda kukusanya watu. Kwa hiyo mwanadamu anapokula ile nyama anatakiwa kukalia kiti. Kiti ni mwanadamu aliye hai, na lazima uhakikishe paji lake limefunika uso. Wewe ndo unakaa kwenye kichwa chake. Sio siku hiyo mimi nilienda kukachukua katoto, alafu nikakaa hivi, wakaniambia simama. Nikasimama, yule mzee anasema unakaliaje kwenye kiti hivi? Yaani mzee yule kale katoto ni kadogo, afu anajibwaga kama yuko kwenye lijunia tu. Buf! Alafu ndo naambia hivi ndio unavyotakiwa kukaa. Na kilinge basi, acha kizimba, kilinge. Ombea nyumba yako ulinzi. Kilinge sio lazima kiwe polini. Kilinge sio lazima yani kikae kwenye nyumba ya mchawi. Kuna vilinge vinawekwa ndani ya nyumba yako ulikojenga. Wachawi wanakutana kila siku na mikutano wanafanyia ndani pale, na ndio kilinge cha wachawi kilipo. Alafu wewe una habari, wanachagua tu wenyewe kwamba kwa huyu mama pana nafasi nzuri pale. Wakichagua nyumba ya kawaida kama hii, basi cha kwanza watamloga huyu mwenye nyumba yake asifikirie kuja kuishi tena hiyo nyumba. Sasa inakuwa kilinge. Kuna vilinge vingine mpaka tofali zinakuwa nyeusi, watu wanagaela tu, zinafanya shughuli nyingine, nyumba haziishagi. Yaani watu washaamua hiki ni kilinge chetu, pale hapajengeki. Kila ukija kuangalia mwakani nijitahidi, utakuta kuna ukuta umepiga kreki, umeanguka na kuanguka. Na ukitaka kwenda kufanya tena unakuta kuna kingine kimejitokeza, watoto wagonjwa, sijui kina nani wanasumbua, hela haipatikani. Kwa sababu gani? Wao pale wanapatumia kama kilinge chao. Kwa hiyo kilinge kinaweza kutumika ndani ya nyumba yako humomo, wakakitumia na wakaendesha hicho kilinge.
Naomba nifafanue hapo anaposema walikuwa wanawakalia watu, yani wewe hawa hawakalii viti, wanamkalia mtu anainama hivi, halafu hapa kwenye kichwa hapa ndio wao wanakaa kwenye hapa. Sasa kwenye Biblia kwenye Isaya 51 anasema hivi, ule mstari wa 22 mpaka 23. Bwana Bwana wako na Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi, tazama nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevyalevya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu hutakinywea tena. Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao juu yake. Walimwambia inama. Lakini ile ya sikio anasema alisikia kama kijiti kinaingizwa. Isaya 50 mstari wa 5, Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma.
Amina. Basi na mtumishi Mwabukusi anafahamu pia mimi wasipendagi kula nyama. Siku nikija kwenu Wala usitafute kunitengenezea nyama. Kwa sababu tulikuwa tunabeba hema minyama nyama, wale waliokufa kufa kizembezembe, kagongwa na gari, sio kafanyaje huko amekufa Kwa sasa jamani, sisi hapa hatuna pesa. Na hao watu kila siku ndio nyama za buchani kwa. Kwa hiyo tunachukua ile minyama kwenye maji ya kichawi. Jana nilikuwa nawaambia hapa, afu tukija tukimulikisha pamoja na nyama za ng'ombe inageuka nyama za ng'ombe. Tunachukua kwenye bucha zile nyama, tunaweka zile nyama za watu zile, tunaenda kula.
Na hiyo ya nyama hiyo, Mika 3:1 mpaka 4. Mika 3:1 mpaka 4. Nikasema, tafadhali sikieni enyi vichwa vya Yakobo. Anaposema vichwa manake viongozi, mnaoitawala nyumba ya Israeli. Je, haiwapasi ninyi kujua hukumu? Ninyi mnaoyachukia mema na kuyapenda mabaya? Ninyi mnaowachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao? Naam, mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata kata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni na kama nyama sufuriani. Ndipo atakapomwomba Bwana asiwaitikie, naam, atawaficha uso wake wakati huo, kwa kadiri walivyotenda mabaya kwa matendo yao.
Basi ndio maana unakuta kuna baadhi ya nyama mtu anapika mpaka anafikiria labda angepika kwa magadi. Haivaji. Nyama inaliwa haina ladha ya ng'ombe wala mnyama yoyote. Ndio maana mimi sasa huwa nakuwa, yani nilipokuja kuokoka, najua sawa ni nyama, lakini ile akili yangu bado inasema wale ile michezo watakuwa waachi kule. Watakuwa wanaweka tu madude yale yale. Kwa napenda kula samaki, nyama za kuku, hizo sawa, na nyama za porini. Lakini hawa nyama ambao wanachinjwa wanawekwa kwenye mabucha hawa ni shida. Lakini Mungu ashukuriwe, Mungu wa neema anatusaidia. Na Biblia imesema nyinyi kuleni bila kuwa na mashaka. Sasa mimi kwa kuwa nina mashaka ni bora niache. Mungu awabariki sana. Kuna swali lingine tena hapo?
Endaga wapi wale wanaotoka msikitini?
Wale wanaondoka wanakwenda nyumbani kwao. Kwa hiyo ina maana kwamba jini hata akiwepo hapa ukishamuona huwezi kuenda kumwangalia umbali wa mita 100, anatoweka. Nyumbani kwao ni huku juu. Yaani akitoweka kwa mara ya kwanza anaenda kwenye hii mbingu ambayo nilisema jana Mungu aliitengeneza kama anga. Hapo pana mkuu hapo wa anga. Alafu yani pana majengo hapa juu. Na pana mangazi ya kupandisha kwenda kwenye hilo jengo ambapo kuna pepo yuko hapa juu mkubwa. Lucifer hajaonekana hapa duniani. Yaani akionekana ni shida. Yaani hivi pepo ambavyo vinafanya kazi hivi ni hizi nafsi za wanadamu ambazo zimetengenezwa tengenezwa na vipepo vidogo vidogo. Kwa maana sasa hivi uwezo wa shetani umefungwa. Ndio maana anataka sisi tukafanye zile kazi. Mnanielewa vizuri hapo? Yaani shetani hajafanya kazi kwa 100%. Sasa atakapofunguliwa kule Lucifer na kundi lake na hayo mapepo mengine ambayo mimi nimeyaona, maana yake ni kwamba anavyokuja hapa ni ole. Hivi vipepo ambavyo vinafanya kazi ni wanadamu ambao wapo na vipepo vidogo sana ndio ambavyo vinakuja huku vinaoperate. Lucifer na lile kundi lake sasa hivi ni wao ni wafadhili, ni wawezeshaji wa zile nguvu, wanawezesha, ila wao wamekaa. Kwa sababu yuko pale Lucifer amezungukwa na mapepo wengine 7 wakubwa wakubwa. Hawa mapepo 7 wanapanda duniani kwa kila mwezi, na kuna wanaokuja kufunga biashara na miradi ya watu. Hata kama umepata kiajabu ajabu afu mshiki Mungu, akija na anaanza huyu Lucifuge Rofokare, anakuja anaangalia hivi, huyu hizi hela alipata wapi mpaka amiliki uchumi wa dunia? Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 9, wa 10, wa 11 hapa yaani miezi mitatu, huyu pepo huwa anapanda duniani kuja kufunga biashara zote ambazo zimezuka kizembezembe tu, ili watu waendelee kurudi kwenye shida. Kwa hiyo watu wengi sana anayekwambia mambo yangu yaliharibika ni kuanzia Oktoba, Novemba, Desemba, wakati huyu pepo anakuwa yuko juu ya nchi, na akija kwenye ile ziara anakuja kufunga biashara na kuanzisha biashara nyingine. Wale waliokubaliana na yeye wana kipindi hicho kunakuwa na mabadiliko. Kuna wale ambao biashara zao zinakuwa na kuna wale ambao biashara zao zinakufa.
Nasema umetuelezea historia yako kwa ufupi huko nyuma jinsi ulivyokuwa umeishi kwa sehemu hiyo. Sasa nataka kujua kwamba ulitokaje tokaje yani mpaka ukaokoka, na baada ya kuokoka je, vilikufuatilia hivyo vitu yani hao watu walikufuatilia au yani maisha baada ya kuokoka au kutoka huko yalikuwaje mpaka sasa hivi ulivyo?
Yani nilipotoka kule wale walozi walinifuatilia na walikufa. Wamekufa kama watatu. Yani ukiacha ulozi lazima adhabu yako ni kufa. Yani wewe huwezi kuendelea kuishi. Lakini kwa kuwa nilikuwa ndani ya Mungu au niko ndani ya Mungu, walozi wale wakaendelea kufa kwa sababu ya kunifuata mpaka leo hii mimi nipo tu. Nipo tu. Na ndio maana nasema hivi, najua tu kwamba wananisikia. Hawezi kunifanya kitu chochote kile, kwa sababu aliye ndani yangu ana nguvu kuliko zile nguvu ambazo wao wanazo.
Amen.
Kwa hiyo ndio ilivyo. Ndio ilivyo. Na ibada ile dada, sio kwamba wanaswali tu huku duniani, kule kuzimu, yani hizi azana hizi na hizi swala kama wanavyoswali huku, kule dini iliyopo ni moja tu, ndio hiyo tu. Na kama uliwahi kuwa Mkristo, hata kama humfuati Yesu, yani wewe uliwahi tu kuwa Mkristo, ukifika kule kuzimu mara ya kwanza umefika, nani wewe? Janet, si Josefu? Hata kama ulikuwa unasema mimi siamini kabisa juu ya Yesu, ila uliwahi kwenda kanisani, kuna chumba special unachoingizwa kwanza cha kuadhibiwa, alafu uunganishwe na ile kundi. Huwezi ukapita tu pale moja kwa moja. Wanasema huyu aliwahi kuwa Mkristo, ingiza hapo. Pale unapigwa viboko vingi sana. Kisha tandikwa vile viboko, ndio unakuja kukutana na Kurwala. Si mshawahi kuisikia hiyo? Au niiseme kwa Kiswahili? Yaani unakutana na kiapo cha kwanza, Mungu hakuzaliwa, hakuzaa, tena hana mtoto. Unakiri hapa ndio uendelee. Kwa hiyo utakapokiri pale, maana yake umeuvua Ukristo kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Ndio unaendelea hiyo hatua inayofuata. Kwa hiyo kule huwezi kwenda ukapokelewa mpaka umkane Yesu kwanza.
Amen.
Na kumkana kwenyewe ni kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Yesu sio mwana wa Mungu. Ngoja niwaonyeshe mstari. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4 kwa mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Ehe. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji, yani ubatizo, na kwa damu, yani kuambwa msalabani. Yesu Kristo si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Kwa hiyo ukitaka mshindi wa ulimwengu, ulimwengu manake ni mifumo iliyopo ya binadamu, imani, tabia na mjumuiko wote wa shughuli za kila siku, ndio ulimwengu. Basi ukitaka kuushinda ulimwengu ni kuwaambia kwamba Mungu ana mwana na mwana wake anaitwa Yesu. Umeishinda akili yote ya ulimwengu milele.
Ngoja niwasomee huu mstari alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu Justin Kasimu aje aongee. Zekaria 12 mstari wa 10, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Mungu hapa anamaanisha maombi ya mzigo. Ni maombi ya mzigo, kwamba maombi yanayoweza kuleta majibu ndio ambayo tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo yanafananishwa na mwanamke mjamzito anayejifungua mtoto wa kwanza, yanafananishwa na mtu aliyefiliwa na mtoto wa pekee. Yani ule uchungu na ile hali ya ndani alionayo aliyefiwa mtoto wa pekee ndio anafananishwa na maombi. Kwa maana nyingine, yani Mungu anataka hivi, unapomuomba umdhihirishie kwamba ni kweli unataka unachomuomba. Kwa hiyo utakuwa king'ang'anizi. Ndio nikatoa ule mfano wa yule mwanamke wa Luka 18 kwamba alikuwa ni mjane, alafu mtoa haki alikuwa hajali Mungu wala watu, lakini yule mjane hakukata tamaa, aliendelea kumfuata mpaka yule kadhi dhalimu akatoa. Yaani Mungu anaonyesha kwamba maombi yana nguvu hata kama mtu ni mbishi. Na watoto wanatafutwa sana na ufalme wa giza kwa njia ya katuni. Hata katuni hizi ambazo zinachezwa kwenye sinema siku hizi wanafanya katuni ambazo unakuta mle ndani wale watu wa katuni ni mashoga. Sasa hawa watoto wanataka kujua kuhusu mashoga wa nini, lakini wanawekea hizo katuni. Katuni za siku hizi unakuta watu wanapigana mapanga mpaka anakatwa shingo inakatika, katuni. Unaona? Kwa hiyo kuna mkakati wa muda mrefu wa kutaka kuwateka watoto fikra na kuwakamata mawazo yao kupitia mambo mbalimbali. Kwa hiyo unakuta ulimwengu unakuja kwamba tutakuwa na mafundisho haya, tutakuwa na mafundisho haya, lakini lengo ni kuwateka watoto hawa kwamba watakapofika umri wa utu uzima, Mungu awe hana maana kwenye nafsi zao na kwenye roho zao. Karibu Mtumishi Kasimu.
Unajua kanisa asilimia kubwa limesahau juu ya watoto. Wanaojiombeaga ni watu wazima. Watoto wenyewe wamewaachilia huko, lakini wana vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa kuwa navyo. Tulipokuwa tunafanya kazi ya ulozi, moja ya kitu ambacho tulikuwa tunatakiwa ni kuweza kuimudu nafsi na mwili. Yaani hicho ni kitu ambacho unaanza kufundishwa ukipata mapigo namna gani ambavyo unaweza kukusanya mwili wako na nafsi kwa imani, afu ukapata nguvu katoka hapo. Maana vinginevyo utabaki hapo. Kwa hiyo kwa kazi ile ile ndio ambayo hata nilipokuja upande huu katika Mungu, mimi bado huwa nacheza na imani kama zile na huwa nafanikiwa sana. Kwa sababu huwa najua kabisa kwamba ile imani ilitumika tu kule vibaya. Ni kama hizi speaker mtu anaweza kuchukua na vyombo akapigia mziki wa dunia. Lakini kumbe vyombo hivi unaweza ukavichukua ukahubiria injili tu. Sio kwamba baada ya kutoka huko yatupe na mavyombo. Ndio maana hata kina marehemu Lemi waliendaga kutoa vyombo vyao kwenye makanisa, yakaendelea hivyo vyombo vikaendelea kumtukuza Mungu. Mungu yupo na Mungu ni dhahiri, wala sio mawazo na si hadithi zenye kusadikika ambazo zimeandikwa kwenye kitabu. Najua kuna watu ambao wanadhani kwamba Mungu ni kama hadithi fulani ilitungwa kwa uelevu sana wa kumfanya mtu asome aelewe. Mimi siku ya leo sasa niachane na habari sana hizo za ulozi, niwaelezee namna ambavyo Kristo aliyagusa maisha yangu. Kwa hiyo Mungu yupo na Mungu ni dhahiri na hana upendeleo. Hata wewe ambaye unanisikiliza tu leo hii, ukiamua kwamba mimi ngoja niishi na Mungu na nianze kufanya hivi, Mungu atajitokeza kwako. Mungu anawatafuta watu ambao wanamtafuta. Kama umtafuti hana mpango na wewe. Alafu kuna watu ambao waga wanafikiria kwamba Mungu ana shida sana na yeye, ndio yeye anayekuambia mimi kwanza akinikera sitoenda kanisani. Acha.
Kwani unadhani kwamba Mungu ana shida sana na wewe? Mungu hana shida na sisi. Sisi ndio wenye shida na Mungu. Kwa hiyo ukijifanya wewe mjuaji sana, anakuacha. Hata kama umesikia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu anaupenda ulimwengu. Kwa ulimwengu unaoamini. Kama huamini, haupendi huu ulimwengu usioamini. Acha, toka tu. Sababu katika mawe na midude mingine hii Mungu anaweza kuinua kizazi ambacho kikaendelea tena kumtukuza. Wala sio shida, anaweza kubomoa dunia lenyewe lote, akalibomoa akaanza upya. Kwani kuna nini? Sisi ni kina nani mpaka tuwe na kiburi cha kuona eti mimi mimi? We nani? Mimi huwa nafikiria kipindi fulani nilipokuwa nawaza na huwa nawaza mpaka leo kwamba Mungu alikuwa ameshikilia roho, akatupa hiyo nyingine ikawa mbwa, anatupa nyingine hiyo roho ng'ombe, tupa roho nyingine tembo, nyingine nyoka, nyingine wadudu watambao. Ya kwangu akaipa heshima kwamba hii itakuwa ya mtu. Wewe huwezi kuona kwamba wewe umbora sana umeheshimishwa namna hii, alafu unakuwa na kiburi. Kwa sababu kwani tulimpa nini Mungu? Tungekuwa mambwa, mapaka, chui, tembo. Kwani wale kina chui walikosa nini wale? Si maamuzi tu ya Mungu kwamba hii roho iwe chui, hii iwe paka. Kipindi kile baada ya kuwa nimeachana na ulozi sasa, nikaenda kanisani, na nilipoenda kanisani nikapokea nguvu za Roho Mtakatifu siku ile ile. Kwa hiyo mimi hata watu wanaosema kwamba kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu mpaka kwanza uwe mtakatifu sana, Mungu yani roho sio wa sheria. Yani roho uweze kumpangia mpaka kwanza uweze kubatizwa kwa maji mengi, alafu mimi Mungu hakunifanyia hivyo. Mimi nilianza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kabla ya kuongozwa sala ya toba, alafu nikabatizwa kwa maji mengi. Huoni kinyume nyume hicho? Kwa hiyo nilitangulia kubatizwa kwa Roho, kwa sababu naona na Yesu aliona kabisa hii midude iliyopo humu hata kama nikiacha mpaka ubatizo wa maji, huyu tayari anakuwa mapepo yanakuwa ishamuua huyu. Kwa hiyo huyu lazima kwanza nimlinde kwa nguvu, alafu baadaye hizo hatua nyingine zitaendelea huko mbele. Kwa hiyo nilivyobatizwa kwa Roho Mtakatifu, sijabatizwa kwa maji mengi, nikarudi nyumbani. Nikasema hawa walokole hawa ni waongo sana. Kwa sababu nilikuwa naamua kwenda kwa mchungaji, niombee basi nipone, kwa sababu kilichonileta hapa ni ugonjwa. Anasema hatuwezi kukuombea, ulishapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Nikasema sasa leo ndio naenda kulala, kwa sababu lile jini lilikuwa linakuja linanichukua linanitupa makaburini huko. Kwa hiyo nikasema sasa leo ngoja nilale kabisa, ili likinitupa na waita watu kule kule. Kwa hiyo nitalala na viatu na nguo zangu, ili kwamba likinitupa niwaambie jamani, ndio nimetupa huko, walokole ni waongo kule, waliniambia kwamba mimi nimepona, sasa niko hapa nje. Nianzishe injili mpya kabisa ya kupinga Ukristo. Siku hiyo mimi nililala mpaka kumekucha asubuhi. Sikuenda tena kule. Nikahisi kwamba hivi ni kweli eh? Yaani mimi niko huru. Huu mfumo tena wa kutolewa kwenda kule haupo. Baada ya muda kidogo, yaani kama ilipita, furaha yangu ilikoma ndani ya wiki kama moja. Baada ya muda tu kidogo wakaanza kuja. Ni Waluteri, ni Waanglikana, ni Waroma, wanasema yani umepotea, uko wapi? Nasema kwenye lile kanisa lile wanalolialia pale. Nasema mbona kule tunajazwa kwa Roho Mtakatifu tunanena. Sasa lugha za mashetani mpendwa zile. Nikasema nilikuwepo kuzimu, hizi lugha sijazisikiaga hizi. Sasa tena huko tena shetani kaanzisha fashion mpya ya unenaji wa lugha za kishetani. Lakini nikasema wakanivuruga. Waislamu nao wakawa wanakuja kule nilikotokea wakanivuruga. Nikasema sasa sihitaji tena Yesu. Yaani nakiri hivi kwamba Yesu yuko hata na anajua kabisa kwamba nilivyosema ndio ninavyorudia. Sema simuhitaji Yesu, simuhitaji tena Mtume Muhammad. Hawa ni matapeli, wanavuruga dunia tu. Ina maana kwamba Mungu yupo, alafu huko kuwe na mtu anaitwa Yesu, hapa kuna mtu anaitwa Muhammad, alafu wanabega makundi, hao wanaenda na kundi lao, hao wanaenda na kundi lao, alafu makundi yote yanabishana bishana tu. Na Wakristo wenyewe nao wanabishana tu. Sasa hata kwenye Ukristo njia iliyo sahihi ni. Kwa hiyo nikasema mimi sitaki. Nitakachokifanya, Nitaanza kufanya ibada ya peke yangu juu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo nikafanya hiyo ibada. Ni kweli kanisani kaa siendi, wakinipitia mpendwa vipi, naambia nyinyi nendeni tu. Mimi nabaki nyumbani naanza kusema naomba ibada yangu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Yaani kana amini huyu Mungu yupo huyu. Anamuomba hivi. Sasa kwa kuwa mchungaji wetu alikuwa anaitwa Robert Hilary, na mara ya kwanza tu nilipoingia, yani kanisa ukiingia tu unaanza kufundishwa kufunga. Yaani wewe na kufunga ni kama mgonjwa na uji. Kwa hiyo mimi nafurahia kwamba aliniwezesha nikiwa bado sana swala zima la kufunga. Kwa hiyo nikaamua nifunge siku 3 mchana na usiku bila kula kitu chochote. Nilifunga siku ya kwanza ilipita. Siku ya pili nikaona sasa mbona leo nguvu zinaniishia zaidi kuliko vile ambavyo nilikuwa nadhani kwamba ningeliweza kupitiliza hapo. Nikasema lakini hapana, ngoja niteremke. Unajua katika kufunga kile kipindi na hata leo hii mimi huwa sifungagi kwenye nyumba ambayo naishi. Yaani ngumu sana. Yaani basi bora tu niombe tu maombi ya kawaida, lakini huwa natafuta nyumba ambayo iko yenyewe. Na kama kuna mtu basi huyu mtu huwa anatoka afu anaiacha yenyewe. Yaani nitaenda kumuomba kwamba nataka nifanyie hapa maombi. Lakini kufanya maombi hapa baba, mjomba, si nani, hii kitu kwangu huwa inanisumbua sana. Kwa hiyo nataka nipate kasehemu ambako kako kenyewe. Kwa hiyo na siku hizo nikaa nimepata sehemu ambayo iko yenyewe. Na kutoka ile nyumba ilipo mpaka kwenye nyumba nyingine pana umbali kidogo. Kwa hiyo ni kanyumba ambako kwa wale ambao wanafahamu viwanja hivi, alafu watu wanajengaga wanaita si viboikota, vile vya kuja kuwekea nani simenti ikija, ni sio nyumba kama nyumba, ni kajumba kadogo. Kwa hiyo ndo nilikuwa mle. Nikasema lazima niteremke. Kulikuwa na kitanda, niteremke niombe. Kipindi hicho nilikuwa bado mchanga, kwa hiyo nilikuwa najua kumuomba Mungu ni kujiandaa mpaka aina ya ukaaji, si upige magoti, si uinue. Mungu anaomba kivyovyote vile. Yaani hana namna ya kumuomba. Mungu ni kuongea naye, unaongea naye kivyovyote. Lakini kwa kipindi hicho ilibidi nishuke, nikateremka. Sasa nilivyoteremka na Mungu akajua kabisa huyu ni mchanga, acha tuende naye kwa step hizo hizo anazotaka. Kwa hiyo nilivyoteremka nikapiga magoti, lakini nilipopiga magoti nikakuta nalainika. Yaani nguvu zinakwisha. Sasa nikasema hii hali mbona ni mbaya, kwa uishaji wa nguvu unavyoisha kasi hivi siwezi hata kuweza kuongea. Na wakati huo nakumbuka wakati ule tulivyokuwa tunafanya ulozi, kuna kipindi ambacho tukiona hali kama ile, maana yake ni kwamba uwezo wote wa kichawi umeshakutoka. Kwa hiyo nikawa nasema sasa hata hapa sasa, na nikanafananisha na zile nguvu za kichawi, nasema sasa zile nguvu zote za Mungu humu, ina maana sasa zimefanyaje? Zimeondoka. Kwa hiyo sasa hapa mimi naweza nikafa kipumbavu tu, kwa sababu hakuna tena uwezo humu. Hebu ngoja nijitahidi, nikijitahidi hata kwamba sasa nirudie basi nisimame kama hivi nilivyosimama, haiwezekani tena. Yaani ni mikono ishike chini na miguu. Nikasema sasa hii hali itakuwaje hapa, nitadondoka. Kwa hiyo nitambae. Kwa hiyo nikaanza kutambaa kukifuata kitanda. Kwa hiyo kitanda kikanipa nguvu kidogo ya kujiburuza, we mwili wangu nikauvuta hivyo ukaingia wote sasa kwenye kitanda. Yaani hapo sasa ndo Mungu alisema hapa ndo napopataka hapa. Yaani nilipoingia kwenye kitanda ndo nikawa ni uji zidi ya vile ambavyo nilikuwa pale chini. Kwa maana kwamba sasa siwezi sasa hata mkono huu kuupeleka hapa au kuurudisha hapa. Yaani cha msingi kwamba sasa nimepanda tu pale kwenye kitanda. Lakini Mungu alifanya vile kwa sababu alijua kinachokuja kutokea, nisingeliweza kukihimili. Kwa hiyo ilibidi kwanza hii mifupa na mbavu. Yaani wewe hata ukijiona una nguvu kwa Mungu hamna kitu. Yaani anakukongoloa tu kwa muda mfupi tu, unakuwa ni takataka. Hata mtoto mdogo anakuwa anakuzidi nguvu. Kwa hiyo mimi nilikongololewa kwa muda mfupi, nikawa sina uwezo wa kufanya chochote. Nikitazama hivi watu ambao wamekunywa mapombe, Wanaelewa. Kwa hiyo macho yangu yalikuwa nikiangalia hivi sasa naanza kuona kile chumba kinazunguka. Mpaka nikaa nasema kumbe sayansi inaongea kweli, dunia inazunguka. Sababu naona kabisa kwamba sio, yani naona tuko hapa, kitanda kinazunguka. Yani nyumba naiona inazunguka. Yani sio kwamba yani imekaa pale nilipo mimi nimekaa hivi, naiona, naona mfumo wa dunia inavyozunguka. Nikasema sasa hii leo ninachokiona ni kizunguzungu, ni vitu gani? Dunia kile kichumba kilizunguka hivyo kwa muda, kikaja kikaanza kutembea slow motion na baadaye kikasimama. Kilivyosimama sasa nikaanza kusikia upepo. Yaani sauti ya upepo inaingia, sio sauti, ni upepo, kwa sababu hata unavyopita kwenye mwili wangu pale nilivyolala naona kabisa ni upepo kwamba unapiga kwenye mwili. Upepo ukaenda hivyo, ukaenda hivyo, ukaenda hivyo, ukaenda. Mimi sasa nimekaa sina uwezo wa kuleta hata mkono hapa hata kuupeleka pale. Nikasema basi kitakachotokea na kitokee, na sijui kwamba huyu anayefanya vituko vyote hivi ni nani. Nikawa na hisia nasema labda wale wa ndugu kule nilioacha leo ndo wanakuja na nguvu kubwa kabisa kunimaliza, ni kwa sababu nimeacha kwenda kanisani kule. Sasa leo ndio kazi yangu imekwishilia mbali. Lakini nikawa nasema basi kama ndio mwisho wangu ni hapa, basi acha nifike mwisho. Ile hali ilivyokuja kutulia sasa, nikaona ule upepo unazunguka usawa wa kichwa changu, unazunguka huku sehemu nyingine sisikii. Ulizunguka kwa nguvu ukaingia kwenye sikio. Ule upepo ni kama vile watu wanavyoweka kile kidude cha kutolea uchafu masikioni, ukaingia ukafanya, yaani mpaka nikasikia kama maumivu kwenye hili sikio. Niliposikia hivi upepo ukakoma. Hapo nikaanza kusikia chumba kinafoka kama vile redio inapokosa station. Naanza kusikia kama dakika ngapi hivi, Mungu akaona nimekaa kimya, akasema kwamba mimi ndio Mungu niliyeziumba mbingu na nchi, na utakapokuwepo ndani ya Yesu sitokuhesabia makosa. Kwa hiyo ndio maana huwa nasema hakunihitajia dhehebu. Haya madhehebu ni ya watu. Aliniambia ukiwemo ndani ya Yesu sitokuhesabia makosa. Kwa hiyo mimi kuanzia siku ile nilitia muhuri kwamba Yesu ni kweli. Sikuwa tena na shaka ya kutafuta hivi ni kweli si kweli. Biashara ya ubishi iliishia pale. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, nikauliza maswali. Ukiuliza swali ni kama kule kule, yaani hakuna tofauti. Yaani niseme nishuhudie tu katika ulimwengu. Hata kule mashetani tulikuwa tukienda, Lucifer amekaa pale au shetani fulani amekaa pale. Ukiuliza swali hivi, sasa mimi naenda labda huko uliko nituma kazi yako nikamwangamize fulani, itakuwaje? Unachukua kama dakika moja kati ya mawasiliano kati yako na viumbe vya kiroho. Baada ya muda utasikia kama mwangi ile sauti inakurudia lile swali, na wao ndio wanaweza hivyo. Na kuna mapepo kabisa wanakatazwa, nyamaza, wanapigiwa kelele, kwa sababu kuna pepo akiongea yani anaweza kupasua mpaka masikio. Ndio maana sasa sisi mapepo tunawasikiliza kupitia return back. Si umenielewa? Pepo hawezi kuongea na wewe hivi hapa ukakaa. Yaani anaongea alafu ile sauti unaisikia inatoka kule inakurudia masikioni mwako. Kwa hiyo na katika siku ile naye nikaona kwamba nikiongea lile swali linanichukua muda, alafu nalisikia lile swali tena hewani kama nilivyoliuliza linarudi wapi? Masikioni mwangu. Alafu inanichukua muda naisikia ile sauti ya Mungu sasa ikiongea. Kwa hiyo Yesu yupo na Mungu yupo, lakini watumishi wengi na watu wengi wa Mungu wameendelea kujizoesha uongo na kwa sababu hiyo, na ndio maana mimi nalisema hili jambo ili kwamba tuachane na hiyo hali ili tumtafute Mungu wa kweli. Wameendelea kujizoesha uongo, matokeo yake sauti ya Mungu wanashindwa kuisikia, kwa sababu mtu akiwa na mawazo anasema Mungu amesema na mimi. Akiwa anataka kitu fulani anasema Mungu tayari kaongea na mimi. Mungu anaongea na watu katika njia nyingi sana, lakini bado Mungu anaongea na watu live, na inawezekana ukijipanga tu kuamini kabisa kwamba nataka niseme naye Mungu, wala si Si kwamba hawezi kuonekana kwa watu, watu hawamhitaji, wamemtengenezea barrier. Yaani mtu tayari anajua tu kwamba Mungu nitamuona kwa ndoto. Mwingine tu ni wazo lake tu, akiona limemrudia mara mbili mara tatu, sasa Mungu kasema na mimi. Wewe, Mungu anaongea na watu live. Mimi aliendelea kuongea na mimi, sio mara hiyo tu, aliendelea kuongea na mimi mara nyingi. Wakati fulani tulipokuwa tunaenda hata kwenye mikutano, unaweza ukafika, alafu nilikuwa na uwezo wa kusikia kabisa sauti ya Mungu akisema, ona yule, na ananiambia kinachomuhusu. Na watu wapo, ila hawa sasa nao sasa hivi wanaoambiwa hivyo wanageuka waganga wa kienyeji, anaanza kupiga kama ramli, wewe sijui, wewe sema ujumbe ambao Mungu amekupa, acha maramli. Haya, kuna maswali? Mama leo uulize swali, mama kule. Mpeni maiki aulize swali. Tumekuwa naye toka tulivyoanza mpaka leo. Atakuwa na maswali mengi tu. Huyu hapa. Atakuwa na maswali mengi. Tangu tunaanza mimi namuonaga tupo naye. Hawezi kukosa maswali. Amina.
Alipokuwa anakwenda Damaska kuua, alikutana na Yesu. Sasa ulipokuwa unaeleza historia yako jinsi ulivyokuwa unafanya hayo ya gizani, nilikuwa najiuliza wewe ulikutana naye wapi, lakini umenijibu leo.
Asante.
Ningeuliza leo lakini umejibu.
Basi Mungu atakuwa ameshaliandaa. Una swali hapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakumbuka kuna siku ulisema kwamba wakati unashuka kuzimu na kule unakutana na wale watu wengi ambao wanatolewaga kafara kule. Kabla ya hapo ulisema kwamba mtu wa kafara lazima amtwange mtu mwenyewe kwa mikono yake mpaka apotee. Kwa hiyo akishatwangwa ina maana anatokeza tena kule kuzimu. Na akiwa kule huwa anafanya kazi gani, kama labda hata kuchukuliwa kufanya kazi labda kwa mtu kule kuna kuwaga na kazi gani?
Okay. Tena umeuliza swali zuri sana. Pepo huwa halii. Halii. Hawa mapepo wanaosema naungua, hawa ndo watoto wetu. Hizi ndo kafara ambazo ile nafsi ikienda kule inavalishwa hali ya upepo. Hawa ndo wanaotumwa duniani, na ndio maana wanatusumbua sana. Yesu akija, unapokemea ni pepo anafanya kazi, lakini Yesu akiangalia hivi anaona nafsi ya mtoto, anarudi nyuma. Watu wanaanza kusema huyo pepo anakemewaga atokaji. Yesu anaangalia namna kuiokoa ile nafsi zidi ya wewe unavyofikiria iangamie, kwa sababu yeye anaweza kutambua kati ya mapepo na nafsi za wanadamu zilizotengenezwa mapepo. Hapo mmenielewa sasa? Kwa hiyo ile nafsi inavalishwa upepo kule chini, ndio kafara yako wewe. Mapepo yenyewe hawaji, mara chache sana kuwa wanakuja kwenye kwa watu, na sio majasiri. Yaani mapepo ni waoga sana. Wakiingia, kama unaingia kanisani hivi, wenyewe wanakimbilia kwenye nyayo, wanakaa chini, hawataki kukaa huku juu, wanakaa chini kabisa huko. Kwa nini? Wanajua kwamba watumishi wengi wa Mungu, hakuna mtumishi anayefanya kazi ya kuja kushika miguu, wanashikaga huku. Kwa hiyo mapepo nao wanajua kwamba watumishi wakikurupuka na utumishi wao watakuja kushika huku juu, si hatuko, wanakaa chini. Sasa ulishawahi kumuona nani mtumishi gani anaenda anashika nyayo za watu? Sasa na ukifanya utakuwa unawasumbua sana.
Ukifanya unakuwa unawasumbua. Wasipoelewa system yako kwamba unaombaje, unaweka kichwani tu. Sasa kuna mtu kazi yake ni kuweka kichwani tu. Pepo anaelewa, tukikaa kwa huku tunatulia. Na watu wanapokemea mapepo, ukiona huna nguvu za Mungu usisogee pale. Pepo huwa hawaondoki kwenda kuzimu, wanahama tu. Anayekemewa huyu huyu amekubali, amejenga imani, mtumishi kwa vizuri, wanatazama huyu hana kitu, wanatoka hapo wanaingia hapo. Alafu unatoka kwenye mkutano wa injili ulikuwa hauna mapepo, ukirudi na wewe una mapepo. Na kuna mikutano mingine hata asiyokuwa na pepo, utashangaa baada mtumishi anavyoendelea kuomba, wengi wanaanguka mapepo tu. Hata na wewe, hata historia ya pepo uko nayo, sasa umempata wapi mpaka ukaanguka naye? Ni yule ambaye ametoka huko, wanatawanyika, amekuingia wewe, nguvu ya Mungu inaendelea kutembea na wewe unaanguka tena hapo. Wenyewe huwa hawanani, huwa hawaondoki. Wanachagua ni nani ambaye hana nguvu za kimungu za kutosha, wanamuingia, wanakaa, kwa sababu hiyo ni sehemu yao ya kazi. Kwa hiyo tunamponda yule mtoto, anakwishilia mbali, au unamponda mwanadamu anakwishilia mbali, mnaweza kutafuna na nyama yake mkala, kwa sababu hata Biblia inazungumzia, nasema kwani mimi sioni jinsi ambavyo mnawatafuna watu wangu kama mikate? Simshawahi kusoma hapo? Kama mlavyo mikate mnamtafunia mbali. Lakini Biblia inasema msimuogope mtu aangamizaye mwili, muogopeni Baba yenu awezaye kuangamiza mwili na roho pia. Kwa hiyo wachawi na mapepo hayana uwezo wa kuangamiza roho ya mwanadamu, ila wana uwezo wa kufanya mwili watakavyo. Kwa hiyo ile roho inaendelea kuishi kule. Ndio maana tukienda kule tulikuwa tunawaona huku wakati mmeshamla nyama mmeshamaliza, lakini kule ukienda kule unakutana naye. Kasoro yake ni kwamba hawezi kushikika, kwamba ukamshika sasa ni huyu mtoto wangu. Hata kama sasa hivi ningelikuwa na wengine nasema hebu ngoja nikakuletee, hata nikikuletea huwezi kumbeba. Maana yake ni kwamba anakuwa kama lihewa fulani, hashikiki, kwa sababu mwili wenye kushikika ulishaharibiwa. Ndio maana hata yule nani Ayubu anasema ujapoharibika mwili huu nitapewa mwingine na Baba. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kumbe mwili huu ni kama vazi ambao utakapoharibika tunapata tena mwingine. Sijui kama umelielewa vizuri hilo jibu. Ehe. Na pia sisi wenyewe tulipokuwa tunaenda kufanya ulozi, kuna kipindi jana niliwaambia kwamba tukifika kuna nyumba tulikuwa tunasimama mbali tu, unakuta kwamba mbona kuna viumbe pale nje, lakini sio viumbe, ni nafsi za wale waliolala mle ndani. Pale hamwezi kukuta viumbe vingine, ni nafsi zao tu. Nafsi ya mwanadamu inaweza ikatoka na ikarudi, lakini wakati ikitoka na kurudi, wewe unakuwa unaona kama ndoto, unaona kama ndoto. Lakini ukweli kuna baadhi ya matukio ambayo nafsi yako inaona dhahiri. Ndio watu wengine unakuta hata yani wanapewa uwezo ile nafsi yake ya kuona, anaona kabisa yani nguvu ya kipepo, anaona utendaji wa kishetani, madudu ya ajabu, anakemea anakemea mpaka anaamka usingizini, anajikuta tu anakemea. Kwa sababu gani? Ile nafsi imeona kweli. Lakini utakavyoamka unasema haya mandoto mengine tu haya, naamua kuachana naye. Sio kama kuna swali lingine lipo? Haya, uliza.
Na kuondoka mapema kabla ya watu wengine kuondoka. Yanapoondoka yanakuwa yana maeneo yanayoishi.
Pepo.
Alafu swali lingine nimalizie hapo. Swali lingine ni kwa habari ya vilinge.
Vilinge.
Vilinge vile. Unasema wakati wote yani vinahitaji ubichi. Na mtu anaweza akaombewa kanisani akarudi nyumbani, ile nguvu tena kwenye kilinge ikamvaa tena. Nini cha kufanya basi?
Ukiwa na Mungu na ukijenga imani yako katika Mungu, Hakuna uchawi. Yaani hamna hicho kitu. Si kwamba hawatokuja wachawi nyumbani kwako, watakuja, lakini hautodhurika, hautopatikana na matatizo, na ni ngumu kukugeuza wao wanavyotaka. Unajua, wakati tunakula kafara kwa mfano ya mwanadamu, niwaambia kafara ambayo inaliwa ni ya mchawi ambaye amekomaa, sio kajitu jitu tu, minyama mingine ya watu tu wamekufa kizembe kizembe, amekufa sio kwa sababu ya uzazi nini, tulikuwa tunaweka tu hapo. Na angalia hii hapa inaanza kuharibika, inatoa maji maji yale ya ulojo ulojo yale. Alafu hawa wanajifanyaga wanaenda kanisani hawa, alafu hawamshiki Yesu, kawachukue, tunakuja tunawanywesha yale mausaa wote, kunywa kunywa kunywa. Kwa hiyo mtu anaamka asubuhi anasema, yani kinywa changu kinanuka shombo kama nimekula nyama. Kwa hiyo dhambi tulizokuwa tunazifanya ni kubwa. Yaani yale maulojo yale ndio tunaonyesha wanajifanyaga wanaendaga kanisani. Kwa hiyo tunapokula nyama ile ya mtu ambaye ni mlozi mashuhuri anayetufanya si tule nyama bora, sio ili madam nyama bora, tunaenda kukusanya watu. Kwa hiyo mwanadamu anapokula ile nyama anatakiwa kukalia kiti. Kiti ni mwanadamu aliye hai, na lazima uhakikishe paji lake limefunika uso. Wewe ndo unakaa kwenye kichwa chake. Sio siku hiyo mimi nilienda kukachukua katoto, alafu nikakaa hivi, wakaniambia simama. Nikasimama, yule mzee anasema unakaliaje kwenye kiti hivi? Yaani mzee yule kale katoto ni kadogo, afu anajibwaga kama yuko kwenye lijunia tu. Buf! Alafu ndo naambia hivi ndio unavyotakiwa kukaa. Na kilinge basi, acha kizimba, kilinge. Ombea nyumba yako ulinzi. Kilinge sio lazima kiwe polini. Kilinge sio lazima yani kikae kwenye nyumba ya mchawi. Kuna vilinge vinawekwa ndani ya nyumba yako ulikojenga. Wachawi wanakutana kila siku na mikutano wanafanyia ndani pale, na ndio kilinge cha wachawi kilipo. Alafu wewe una habari, wanachagua tu wenyewe kwamba kwa huyu mama pana nafasi nzuri pale. Wakichagua nyumba ya kawaida kama hii, basi cha kwanza watamloga huyu mwenye nyumba yake asifikirie kuja kuishi tena hiyo nyumba. Sasa inakuwa kilinge. Kuna vilinge vingine mpaka tofali zinakuwa nyeusi, watu wanagaela tu, zinafanya shughuli nyingine, nyumba haziishagi. Yaani watu washaamua hiki ni kilinge chetu, pale hapajengeki. Kila ukija kuangalia mwakani nijitahidi, utakuta kuna ukuta umepiga kreki, umeanguka na kuanguka. Na ukitaka kwenda kufanya tena unakuta kuna kingine kimejitokeza, watoto wagonjwa, sijui kina nani wanasumbua, hela haipatikani. Kwa sababu gani? Wao pale wanapatumia kama kilinge chao. Kwa hiyo kilinge kinaweza kutumika ndani ya nyumba yako humomo, wakakitumia na wakaendesha hicho kilinge.
Naomba nifafanue hapo anaposema walikuwa wanawakalia watu, yani wewe hawa hawakalii viti, wanamkalia mtu anainama hivi, halafu hapa kwenye kichwa hapo ndio wao wanakaa kwenye hapa. Sasa kwenye Biblia kwenye Isaya 51 anasema hivi, ule mstari wa 22 mpaka 23. Bwana Bwana wako na Mungu wako awateteaye watu wake asema hivi, tazama nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevyalevya, hilo bakuli la kikombe cha hasira yangu hutakinywea tena. Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita, nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao juu yake. Walimwambia inama. Lakini ile ya sikio anasema alisikia kama kijiti kinaingizwa. Isaya 50 mstari wa 5, Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma.
Amina. Basi na mtumishi Mwabukusi anafahamu pia mimi wasipendagi kula nyama. Siku nikija kwenu Wala usitafute kunitengenezea nyama. Kwa sababu tulikuwa tunabeba hema minyama nyama wale kufa kufa kizembezembe, kagongwa na gari, si kafanyaje huko wamekufa. Kwa hiyo sasa jamani, sisi hapa hatuna pesa. Na hao watu kila siku ndio nyama za buchani kwa. Kwa hiyo tunachukua ile minyama kwenye maji ya kichawi. Jana nilikuwa nawaambia hapa, afu tukija tukimulikisha pamoja na nyama za ng'ombe inageuka nyama za ng'ombe. Tunachukua kwenye bucha zile nyama, tunaweka zile nyama za watu, zile tunaenda kula.
Na hiyo ya nyama hiyo, Mika 3:1 mpaka 4. Mika 3:1 mpaka 4. Nikasema, tafadhali sikieni enyi vichwa vya Yakobo. Anaposema vichwa manake viongozi, mnaoitawala nyumba ya Israeli. Je, haiwapasi ninyi kujua hukumu? Ninyi mnaoyachukia mema na kuyapenda mabaya? Ninyi mnaowachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao? Naam, mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata kata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni na kama nyama sufuriani. Ndipo atakapomwomba Bwana asiwaitikie, naam, atawaficha uso wake wakati huo, kwa kadiri walivyotenda mabaya kwa matendo yao.
Basi ndio maana unakuta kuna baadhi ya nyama mtu anapika mpaka anafikiria labda angepika kwa magadi. Haivaji. Nyama inaliwa haina ladha ya ng'ombe wala mnyama yoyote. Ndio maana mimi sasa huwa nakuwa, yani nilivyokuja kuokoka, najua sawa ni nyama, lakini ile akili yangu bado inasema wale ile michezo watakuwa waache kule. Watakuwa wanaweka tu madude yale yale. Kwa napenda kula samaki, nyama za kuku, hizo sawa, na nyama za porini. Lakini hawa nyama ambao wanachinjwa wanawekwa kwenye mabucha hawa ni shida. Lakini Mungu ashukuriwe, Mungu wa neema anatusaidia. Na Biblia imesema nyinyi kuleni bila kuwa na mashaka. Sasa mimi kwa kuwa nina mashaka ni bora niache. Mungu awabariki sana. Kuna swali lingine tena hapo?
Endaga wapi wale wanaotoka msikitini?
Wale wanaondoka wanakwenda nyumbani kwao. Kwa hiyo ina maana kwamba jini hata akiwepo hapa ukishamuona huwezi kuenda kumwangalia umbali wa mita 100, anatoweka. Nyumbani kwao ni huku juu. Yaani akitoweka kwa mara ya kwanza anaenda kwenye hii mbingu ambayo nilisema jana Mungu aliitengeneza kama anga. Hapo pana mkuu hapo wa anga. Alafu yani pana majengo hapa juu. Na pana mangazi ya kupandisha kwenda kwenye hilo jengo ambapo kuna pepo yuko hapa juu mkubwa. Lucifer hajaonekana hapa duniani. Yaani akionekana ni shida. Yaani vipepo ambavyo vinafanya kazi hivi ni hizi nafsi za wanadamu ambazo zimetengenezwa na vipepo vidogo vidogo. Kwa maana sasa hivi uwezo wa shetani umefungwa. Ndio maana anataka sisi tukafanye zile kazi. Mnanielewa vizuri hapo? Yaani shetani hajafanya kazi kwa 100%. Sasa atakapofunguliwa kule Lucifer na kundi lake na hayo mapepo mengine ambayo mimi nimeyaona, maana yake ni kwamba anavyokuja hapa ni ole. Hivi vipepo ambavyo vinafanya kazi ni wanadamu ambao wapo na vipepo vidogo sana ndio ambavyo vinakuja huku vinaoperate. Lucifer na lile kundi lake sasa hivi ni wao ni wafadhili, ni wawezeshaji wa zile nguvu, wanawezesha, ila wao wamekaa. Kwa sababu yuko pale Lucifer amezungukwa na mapepo wengine 7 wakubwa wakubwa. Hawa mapepo 7 wanapanda duniani kwa kila mwezi. Na kuna wanaokuja kufunga biashara na miradi ya watu. Hata kama umepata kiajabu ajabu afu mshiki Mungu, akija na anaanza huyu Lusifuge rofokare, anakuja anaangalia hivi, huyu hizi hela alipata wapi mpaka amiliki uchumi wa dunia. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 9, wa 10, wa 11 hapa yaani miezi mitatu, huyu pepo huwa anapanda duniani kuja kufunga biashara zote ambazo zimezuka kizembezembe tu, ili watu waendelee kurudi kwenye shida. Kwa hiyo watu wengi sana anayekwambia mambo yangu yaliharibika ni kuanzia Oktoba, Novemba.
Wakati huyu pepo anakuwa yuko juu ya nchi. Na akija kwenye ile ziara anakuja kufunga biashara na kuanzisha biashara nyingine. Wale waliokubaliana na yeye wana kipindi hicho kunakuwa na mabadiliko. Kuna wale ambao biashara zao zinakuwa na kuna wale ambao biashara zao zinakufa.
Nasema umetuelezea historia yako kwa ufupi huko nyuma jinsi ulivyokuwa umeishi kwa sehemu hiyo. Sasa nataka kujua kwamba ulitokaje tokaje yani mpaka ukaokoka, na baada ya kuokoka je, vilikufuatilia hivyo vitu, yani hao watu walikufuatilia au yani maisha baada ya kuokoka au kutoka huko yalikuwaje mpaka sasa hivi ulivyo?
Yaani nilipotoka kule wale walozi walinifuatilia na walikufa. Wamekufa kama watatu. Yaani ukiacha ulozi lazima adhabu yako ni kufa. Yaani wewe huwezi kuendelea kuishi. Lakini kwa kuwa nilikuwa ndani ya Mungu au niko ndani ya Mungu, walozi wale wakaendelea kufa kwa sababu ya kunifuata mpaka leo hii mimi nipo tu. Nipo tu. Na ndio maana nasema hivi, najua tu kwamba wananisikia. Hawezi kunifanya kitu chochote kile, kwa sababu aliye ndani yangu ana nguvu kuliko zile nguvu ambazo wao wanazo.
Amen.
Kwa hiyo ndio ilivyo. Ndio ilivyo. Na ibada ile dada, sio kwamba wanaswali tu huku duniani, kule kuzimu, yani hizi azana hizi na hizi swala kama wanavyoswali huku, kule dini iliyopo ni moja tu, ndio hiyo tu. Na kama uliwahi kuwa Mkristo, hata kama humfuati Yesu, yani wewe uliwahi tu kuwa Mkristo, ukifika kule kuzimu mara ya kwanza umefika, nani wewe? Janet, si Josefu. Hata kama ulikuwa unasema mimi siamini kabisa juu ya Yesu, ila uliwahi kwenda kanisani, kuna chumba special unachoingizwa kwanza cha kuadhibiwa, alafu uunganishwe na ile kundi. Uwezo ukapita tu pale moja kwa moja. Wanasema huyu aliwahi kuwa Mkristo, ingiza hapa. Pale unapigwa viboko vingi sana. Kisha tandikwa vile viboko, ndio unakuja kukutana na Kurwalahu. Si mshawahi kuisikia hiyo? Au niiseme kwa Kiswahili? Yaani unakutana na kiapo cha kwanza, Mungu hakuzaliwa, hakuzaa, tena hana mtoto. Unakiri hapa ndio uendelee. Kwa hiyo utakapokiri pale, maana yake umeuvua Ukristo kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Ndio unaendelea hiyo hatua inayofuata. Kwa hiyo kule huwezi kwenda ukapokelewa mpaka umkane Yesu kwanza.
Amen.
Na kumkana kwenyewe ni kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Yesu sio mwana wa Mungu. Ngoja niwaonyeshe mstari. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 4 kwa mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Ehe. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji, yani ubatizo, na kwa damu, yani kuambwa msalabani. Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Kwa hiyo ukitaka mshindi wa ulimwengu, ulimwengu manake ni mifumo iliyopo ya binadamu, imani, tabia na mjumuiko wote wa shughuli za kila siku, ndio ulimwengu. Basi ukitaka kuushinda ulimwengu ni kuwaambia kwamba Mungu ana mwana na mwana wake anaitwa Yesu. Umeishinda akili yote ya ulimwengu milele.